Ifike muda sasa TFF pamoja na viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa Simba waache kuficha ficha ukweli na wakae chini vizuri na mashabiki zao pamoja na wapenzi wa mpira, wawaambie ukweli. Ili swala si la kificho wala si geni tena. Hili ni swala ambalo lipo wazi kwa wapenda mpira, wanaofuatilia mpira wote wanajua. Ikumbukwe ya kuwa pitch ya Benjamin Mkapa gharama zake zote zimegharamikiwa na CAF kutokana na maandalizi ya kuelekea katika mashindano ya AFCON pamoja na CHAN. CAF walitoa fungu la kurekebisha uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye eneo la kuchezea, yaani pitch. Wengi wanasema nyasi zile kutengenezwa pale, lile carpet ambalo linasindikwa kwa hivi sasa na linaonekana kupendeza zaidi. Zile zote ni pesa za CAF na sio TFF wala sio pesa za serikali. Kwa hiyo CAF wao hawawezi kuwa wajinga kiasi hicho, wakikumbuka mechi baada ya Al Masry, mvua ilivyonyesha na uwanja ulivyobaki na kuwa chaka chaka, na hivyo kuleta marekebisho mapya, na hivi sasa pitch inapendeza. Ile pitch inaandaliwa kwa ajili ya mashindano ya CHAN pamoja na mashindano ya AFCON. Hivyo CAF hawawezi kuwa wajinga kiasi hicho na kuruhusu iharibike mapema haraka sana mara baada ya Simba kuonesha nia ya kutaka mchezo wao wa marudiano uchezwe kwa Mkapa. Aliyekuwa CAF alishatoa maelekezo kwamba mchezo utachezwa New Amaan Complex pale Zanzibar. TFF pamoja na viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa Simba wanaonekana kupingana na ukweli huo ambao umetoka kwa CAF, wao wakihitaji mchezo uchezwe pale kwa Mkapa. Je, wapo tayari kugharamikia gharama zote zitakazotokana na uharibifu utakaojitokeza siku ya mechi ya marudiano? Wapo tayari kugharamikia pesa za kwenda kutengeneza pichi upya na irudi kama vile ilivyotengenezwa kwa fedha za CAF? Au wanahitaji tu kufurahisha watu na mashabiki waonekane kama wanaonewa? Simba, viongozi wenu wanajua kila kitu kinachoendelea. TFF wanajua kila kinachoendelea. Viongozi wa serikali, mawaziri wote wanajua kinachoendelea. CAF wao msisitizo wao uko pale pale, mechi itachezwa New Amaan Complex na sio vinginevyo. Hili linaloendelea la kulazimisha mechi ichezwe kwa Mkapa, watu wanatafuta kivuli cha kujifichia mara baada ya matokeo kuona yatakuwa sio kwa upande wao. Isiwe tu ni unafiki unaoendelea. RS Berkane ni wakubwa mno kuliko timu zetu zote za Tanzania, hivyo wana uwezo wa kufanya chochote pale, ikiwa nyumbani kwao au ugenini. Basi tusijifiche katika kivuli, turudi tutengeneze timu kwa ajili ya msimu ujao. Hili la sasa limekwisha. Hakuna uwezo wowote utakaowezekana kufanya eti Simba awe bingwa au uwanja wa Mkapa usababishe Simba akose ubingwa, uwanja wa Amani uwe kikwazo kwa Simba kukosa ubingwa. La hasha, quality na wachezaji waliokuwepo nao ndiyo kigezo cha wao kukosa ubingwa, na aina ya timu ambayo wanakwenda kucheza nayo fainali ndiyo inayosababisha wao waoga wa kwanza kugomea uwanja. Hebu imagine unakwenda shamba, umepewa jembe, alafu unafika shamba unasema jembe halikufai. Hivi wewe utakuwa ni mkulima kweli au ulienda tu kwa sababu zako za kutaka kukagua mazingira? Ifike muda viongozi sasa wabadilike. Karia aache kudanganya watu na aache umama, aache kabisa kabisa kukaa upande mmoja. Hizo ni tabia za wakina mama. Awe muwazi, awe mkweli, asimamie haki ya mpira na aache kuwapa watu kipaumbele kisichokuwa na maana. CAF wanaelewa wanachokifanya. Kama ndo kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.